Acacia kama mnavyojua ni kampuni ambayo ilikuwa iliorodheshwa kwenye soko la hisa la Uingereza LSE, ambayo ndio tunasema kwamba ilikuwa ni primary market ya Acacia, na hapa ilikuwa limekuwa cross listed kwenye soko la pili, ambayo kwa kiasi kikubwa cross listing ya hapa inategemea na cross listing kwenye primary market kule Uingereza. Sasa kwenye primary market Acacia imeshakuwa delisted. Kwa hiyo it was just a matter of procedures ambazo zimeshakamilishwa sasa hivi kufanya kwamba sasa Acacia na yenyewe delisted au iondolewe kwenye orodha ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na hiyo process inafanyika leo. Leo hii ndio Acacia inakuwa delisted kwenye soko la hisa. Mpaka Ijumaa ilikuwa bado iko listed. Lakini baada ya bodi ya soko la hisa Dar es Salaam kutoa maamuzi yake katika wiki iliyopita, leo rasmi Acacia inakuwa delisted. Katika wiki ambayo iliishia tarehe 15 Novemba 2019 kulikuwa na mauzo ya jumla ya hisa milioni 3,400,000 ambazo zilikuwa na thamani ya bilioni 2.39 ambazo ziliuzwa na kununuliwa sokoni ukilinganisha na mauzo ya wiki iliyotangulia ambapo mauzo ya hisa yalikuwa ni milioni 9.19 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.77. Kaunta TBL ambayo siku zote huwa ina contribute kwa kiasi kikubwa kwenye thamani ya mauzo, katika hiyo wiki ambayo ilisha tarehe 15 ilichangia asilimia 85.55 ya thamani ya mauzo yote ya hisa, ikifuatiwa na kaunta ya CRDB ambayo ilichangia kwa asilimia 12.19. Hata hivyo, ni kaunta ya CRDB ambayo ilichangia kwa wingi wa hisa na mzunguko wa mauzo ya hisa. Nikisema mzunguko inamaanisha kwamba zile deals ambazo zilifanyika sokoni. Na ilifuatiwa kwa mbali kidogo na TBL ambayo ilichangia kwa asilimia 6.07, DCB kwa asilimia 2 na Nico kwa asilimia 1.18. Ukiangalia kwa maana ya urahisi wa mauzo ya hisa sokoni, ni zile kaunta ambazo zinakuwa na wingi wa hisa ambazo zinauzwa sokoni na mizunguko mingi, ndio tunasema kwamba zinachangia vile vile liquidity kwenye soko, urahisi wa kuuza na kununua hisa hizo katika soko. Kwa mfano CRDB. CRDB ni hisa ambazo zinazunguka sana. Hata hivyo kwa mwaka 2019 mpaka sasa jumla ya hisa milioni 714.63 zenye thamani ya shilingi bilioni 600.27 zimeuzwa sokoni ukilinganisha na mwaka 2018 ambapo hisa milioni 699.76 zenye thamani ya shilingi bilioni 208.36 ziliuzwa sokoni. Na hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kama soko revenue ambazo zimetokana na mauzo ya hisa, zile revenue ambazo tumezi earn kama soko. Kumbuka kwamba soko la hisa vile vile ni kampuni ambayo iko imeorodheshwa. Kwa hiyo revenue zake katika upande wa mauzo ya hisa yameongezeka maradufu ukilinganisha na mwaka uliopita. Kwa hiyo hiyo ni furaha kwa wanahisa wa DSE. Wawekezaji wa nje, yani foreign investors, walichangia asilimia 50.63 ya thamani ya mauzo yote, yani sales turnover, na wawekezaji wa ndani walichangia kwa asilimia 60 ya thamani ya manunuzi yote ya hisa, yani purchases turnover. Kwa mwaka 2019 kwa ujumla wake, mpaka sasa ni wawekezaji wa ndani ambao wamechangia asilimia 86.50 ya thamani ya mauzo yote ya hisa, na wawekezaji wa nje wamechangia asilimia 97.02 ya thamani ya manunuzi yote ya hisa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ni Watanzania ambao wanauza hisa zao na ni foreign investor wanaonunua hizo hisa. Lakini kwa ujumla kiuchumi inamaanisha vile vile kwamba foreign investors ambao tunaita portfolio investor kwa Kiingereza wanaingiza fedha za kigeni kwenye uchumi wetu ili waweze kununua hisa, kwa sababu Huwezi kununua hisa sokoni kwa kutumia pesa ya kigeni, inabidi kwanza ununue local currency ndio unakuja kununulia sokoni. Kwa hiyo that what inamaanisha kwamba kiuchumi portfolio investor wanaleta fedha zao. Thamani ya soko la hisa, yani equity market capitalization, ilishuka mpaka kufikia shilingi trilioni 19.67 ukilinganisha na wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni shilingi trilioni 19.98, na hii ilitokana na kwamba bei katika kaunta za EABL, Kenya Airways, KCB, NMG, DCB na DSE ilishuka. Kwa upande wa hati fungani, thamani ya mauzo ya hati fungani ilikuwa ni shilingi bilioni 79.77 ukilinganisha na mauzo ya shilingi bilioni 5.35 katika wiki iliyotangulia. Hati fungani za serikali zenye vipindi vya muda mrefu, yani kuanzia miaka 10, 15 na 20 ndio zilichangia kwa kiasi kikubwa mauzo hayo kwa asilimia 70.92. Inamaanisha kwamba wawekezaji wengi wanapenda kununua zile hati fungani za muda mrefu. Maana yake kubwa ni nini? Maana yake ni kwamba investors, kwa sababu hizi ni bonds za muda mrefu, investor inamaanisha wako comfortable na moja, inflation rate kwamba iko chini na pengine wanahisi itaendelea kuwa chini kwa kipindi kirefu, ndio maana wako attracted kununua hizi bonds za muda mrefu. Lakini kwa upande wa pili wanaangalia vile vile na exchange rate fluctuation kwamba sasa hivi imekuwa ni stable, kwa hiyo inawapa comfort hata kuwa attracted kwenda kwenye hizi long term instrument. Kwa sababu hiyo, hizo sababu mbili kwa kiasi kubwa zina entice investor kununua bond za muda mrefu. Mpaka sasa thamani ya hati fungani zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa bado imebakia ni shilingi trilioni 10.58, ambao sasa ukizigawanya za serikali ni zile shilingi trilioni 10.41 na zile ambazo zimetolewa na taasisi za kifedha za Tanzania na kikanda zina thamani ya shilingi bilioni 176.